Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutufikia. E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch kule kwenye ukurasa wake wa Instagram, kule kwenye Insta story, mambo yameanza kutaradadi, mambo yameanza kuchafuka, vitu vimeanza kunukia kwa mbali kama naviona vile, au sio?
Kweli.
Hivi unakumbuka mwaka jana tarehe kama hii, tarehe 6, yani tarehe 6 mwezi wa 7, saa 12 hivi za jioni, ambapo kesho ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019. Unakumbuka ilikuwaje?
Yaani kwanza unajua sio hiyo, sio tarehe 6 tu, kwanza hiyo ilianza kufanywa promotion kama wiki moja kabla kwamba kutakuwa na siku fulani Itakuwa ni siku special kwa ajili ya WCB.
Kwenye tarehe mbili mbili hivi.
Unajua hawa kidogo wana WCB au Diamond Families huwa hawana dogo. Yaani wakikamia kitu fulani, wakisema kwamba kitu siku fulani kutakuwa na event fulani, kwanza waga ni wote wanataarifiwa, hapo wanaanza kuposti mitandaoni. Yaani hiyo issue ya tarehe hiyo event ambayo tunataka kuiongelea sasa hivi, walianza kuiongelea sana siku, yani kama siku 5 nyuma kabla ya event haijafika. Yaani tunaweza kuona kama ile event ya Zuchu, unaona ile event ya Man City tunavyoongelea sasa hivi. Yaani ni issue kubwa sana.
Kuanzia zamani sana.
Zamani sana, Mwezi wa 6, alafu wanasema itakuwa mwezi wa saba.
Kuanzia mwezi wa 6. 7 tarehe 18.
Mbali sana, si unaona wanazidi kuipromote nini. Kwa hiyo wakiamua kitu fulani kukifanya kwamba siku fulani tutakuwa na event fulani tutakuwa tuifanye kwa ukubwa, waanze kuipromote mapema sana.
Bwana, tunafahamu kwamba siku ya kesho tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020 Tanasha Donna Oketch atakuwa anakamilisha miaka kadhaa. Vile vile tunafahamu kwamba mwaka uliopita mwaka 2019, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019 ilikuwa pia ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tanasha Donna Oketch pamoja na mamake Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote. Sasa wawili hawa tunafahamu siku hiyo ya 707 ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo ni amazing sana kwa sababu walifanya vitu vikubwa. Diamond aga ni mtu fulani wa kujilipua. Ajala, yani yeye waga ajali
Gharama, si losi.
kuhusu gharama, kuhusu hasara, yani ajali, yani limradi kwamba watu waone kwamba amefanya kitu fulani ambacho ni amazing. Tuliona pale Tanasha Donna Oketch alipigwa bonge la gari, tukaona mamake Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote akapigwa bonge la gari, gari fulani hivi ambazo ni za bei ghali kweli kweli, lakini zile gari mpaka sasa hivi unaambiwa Tanasha Donna Oketch bwana aliacha nchini Tanzania. Haina issue hiyo, lakini maneno ya Karima Story anasema kwamba hata siku hiyo kipindi anapewa hiyo gari hakupewa. Nasikia gari tu ilikuwa imetolewa yadi, sehemu ile ya kuuzia magari ile ikaletwa huko hivi kama show off. Alafu baadaye wakairudisha. Ni maneno ya Karima Story, lakini unajua tena wambea hawanaga, yani hawaelewekagi. Wana mambo, wanasema waje wana mambo, mji una mambo.
Mambo.
Unaona? So ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo kwa kweli walijipanga. Sasa kesho ni tarehe tena kama hiyo, ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020. Kwa Mama Dangote tunaona mapicha picha kama yote, vile vile kwa Tanasha Donna Oketch tayari yameshaanza mapicha picha. Unaona? So ni kitu fulani hivi ambacho kwa kweli tumejipanga na tumejipanga kukuletea taarifa zote ambazo zitatokea kesho. Vile vile tunamwona Tanasha Donna Oketch yeye kashaanza na sisi. Unajua ameposti nini kwenye ukurasa wake wa Instagram? Tufuatilie mwanzo mwisho, kila kitu utaenda kukiona. Ni kwamba amechukua video ambazo zinaonesha tayari watu wameshaanza kuleta zawadi. Watu wameshaanza kuleta gift tofauti tofauti ambazo ni kutoka kwa marafiki zake wa hapa na pale. Kwa hiyo hapa hivi kitu inamaanisha kwamba Tanasha Donna Oketch yani amepanga kufanya kitu ambacho kitakuwa ni cha tofauti, huenda hata kikazidi cha mwaka uliopita. Kwa sababu watu wataanza kusema, oh, alipokuwa kwa Diamond birthday yake ilikuwa ni birthday fulani hivi ambayo ni amazing, watu walijaa, watu walipendeza, watu walifanya nini, party ilikuwa ni kubwa. Ona sasa ameenda Kenya, hana mwanaume wa kumfanyia tena, sijui unajua zile.
Lakini mimi naamini kuna vitu, kuna moment fulani lazima atazikumbuka. Yaani kuna moments ambayo ataanza kuongea, I say, yaani siku ile ile mwaka jana, siku kama ya leo, ilikuwa na, yaani unajua huku Tanzania alitengenezewa. Yaani ile party ilikuwa ni special kwa ajili ya mama yake Diamond na mke wake ambaye ilikuwa ni Tanasha. Kwa hiyo yeye alikuwa ametulia. Lakini huenda kwa kesho akawa anatengeneza mwenyewe baadhi ya vitu, unajua. Yaani lakini kipindi yupo Tanzania kila kitu kilikuwa kipo under control. Yaani kuna mtu mfano ambaye anahusika.
Yaani alienda tu kama yeye.
Yani walienda kama wao, yani kama mwali, yani wametoka ndani wanaenda kama ni special day ya 707. Unaona mama anaingia, anaingia, yani walikuwa wamependeza kiukweli.
Alafu ukizingatia tena, yani siku hiyo ni siku ya kuzaliwa ya mamake Diamond.
Ambapo pia Diamond angetengeneza vitu vikubwa kwa ajili ya mama yake. Bado siku hiyo hiyo ndio ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa mpenzi wake Diamond, ambapo kipindi hicho ndo mapenzi yamenoga.
Yapo moto. Kwa hiyo issue inabaki kama icon maisha yake yote, kwamba mimi nishai kufanya birthday ya mwaka 2019 nilikuwa Tanzania na nilifanywa, alikuwa baba NJ, baba Nasibu.
Tayari sana.
Na yeye nilifanyia hii, ilikuwa ni bonge la party sana. Sio yeye tu, hata mamake Diamond sidhani kama ile party ambayo alifanyiwa siku mwaka jana inawezekana ni the same kama ya mwaka huu.
Kweli.
Kwa sababu ilikuwa na ukubwa fulani, kwanza ilikuwa na heshima, ilikuwa na watu wengi sana.
Kweli.
Kwa sababu tunakuja kuona kulikuwa kina Jux, wasanii walikuwepo wengi. Yaani sidhani kama ya kesho inawezekana hata kama watafanya kama itakuwa na ukubwa kama mwaka jana. Na sidhani kama kuna sherehe utashaye kufanya Diamond ikawa na ukubwa tofauti na ile ya kwake, ile ya boy alienda kule na wapi? Alienda kule kwa kule wapi Tandale?
Tandale.
Kule Tandale kidogo ndio ilikuwa na ukubwa, na kwa sababu alikuwa anarudisha fadhila kwa wananchi. Ile ilikuwa na ukubwa wake, lakini pia ambayo ya mwaka jana leo awafanyia mama yake na mama NJ ambayo ni Tanasha, ilikuwa na ukubwa sana kwa sababu ilikuwa tofauti. Mimi naamini ya kesho ya mama Dangote itakuwa ni ndogo sana kulinganisha na jana, na Tanasha pia inawezekana ni ndogo sana kulinganisha na ile iliyofanywa na Diamond, kwa sababu vitu vingi ata play part kama yeye, kwamba labda atasimamia vitu fulani ili ikae poa. Lakini kule kwambiaga mama kaa tu, yaani wewe kaa, wewe mke wako kaa, mwisho hapo ndio tengeneza.
Wewe utakuwa unamfuata tu MC, labda kufuata maneno ya MC.
Masuala ya
Bwana mchumba simama, mama anasimama.
Simama.
Mama mkwe simama, mama anasimama. Bwana sijui sasa hivi tunasonga mbele kidogo, tunaenda kula, tunaenda kufanyaje, tunaenda kunywa, tunaenda yani hivyo. Yani yeye alikuwepo kwepo, yani kama mgeni rasmi. Unaona?
Anafikisha miaka 20, nakumbuka Jalango alimhoja akasema miaka 20 ngapi sasa hivi anakuja kama sio 26 27. Ana kitu kama vile, lakini nimesahau.
Da, aisee bwana, sisi tuwai tu kwamba kusema kwamba happy birthday in advance mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka nchini Kenya. Tumeamua kuja kukusanua bwana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch naye ametusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba tayari mambo yameshaanza kutaradadi. Marafiki zake, mashabiki tofauti tofauti wameshaanza kuona kwamba kesho bwana tunataka tuitengeneze na sisi siku kuwa ni siku fulani hivi ambayo mrembo Tanasha Donna Oketch atafurahia. Unajua Tanasha sivyo, ukiongelea Tanasha ni brand
sana. Na ukimchafua Tanasha unachafua brand, so lazima mtu maintain status yake asiharibiwe. Kwa sasa hivi bana anachokifanya kinakuwa ni best, yani kwa tuone sasa, tuone kesho kina Jamali Gaddafi wakina nani watakuwepo pale. Kwa sisi wanatugeza tuko pamoja.
Kwa Jamali bwana, tunataka bwana usituferishe.
Yeah. Kama ndugu yake, kama Kama ni one team one dream.
piga matukio kama yote.
Tunataka tuone labda anza
kama ni pete pia valishaneni.
Unajua mara nyingi Mara nyingi sana watu huwa wanasema kwamba kwenye siku ya kuzaliwa ya mtu ndio huwa anatangaza mambo ya uchumba, Mambo ya kama mimi sitaki mwanamke au mimi na mwanaume au mimi, yani anatangaza vitu vyake alivyonavyo personal.
kutokana na maneno ya watu. Kweli. Kweli.
Kwa sababu ni siku yake ya kipekee, siku ya kuzaliwa.
Kweli.
Huenda kesho tukasikia kauli nyingine ya Hamisa kwamba nao Ya Tanasha kwamba sasa hivi nipo kwenye uhusiano.
Ya Tanasha. Kweli.
Nina mpenzi mwingine na maisha mengine yanaendelea, huyu hapo ndo mpenzi wangu akamtambulisha.
Kweli.
Yoyote inaweza katokea, lolote inaweza katokea.
Kwa hiyo tujiandae kwa lolote.
Kwa lolote. Kwa kesho mimi namuomba tu Mungu ambariki, amfikishe siku yake ambayo ni special day kesho sasa yenyewe ambayo atakamilisha miaka kadhaa. Afike salama na mambo mengine yaendelee. Sisi wanatugeza tutawaletea taarifa kama zilivyo.
Kama zilivyo.
Kwa kesho kinachoendelea chochote Cha
Kama zilivyo. Kutoka kwa Mama Dangote, kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, tunataka tuone wapi ambapo patakuwa ni paajabu zaidi.
Nani ameua show? Maana yeye itakuwa ni hatari sana. Mimi naamini kesho anaweza akafanya surprise hata mashabiki zake, akaimba Tanasha.
Kweli, kweli, kweli.
Akaimba hata kidogo akaperform, kwa sababu unajua ni special day kwake. Unajua kufikisha miaka kadhaa huwa ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Kweli.
Japokuwa tunasherehekea ile labda New Year, Happy New Year ile unajua kufikia labda mwaka fulani, labda tufikie mwaka 21 ile usawa ni furaha fulani, lakini kufikia umri wako siku kwamba leo ndo nakamilisha siku yangu nifikisha miaka 15.
Au siku kama hii bwana ndo nilikuwa nazaliwa.
Nilikuwa nazaliwa, nakamilisha miaka neti, yani.
Kitu kizuri sana, kitu kizuri sana, kitu kizuri sana.
Bonge la furaha kubwa Sema tu kwa sababu ya uchumi economic ndio inasababishaga mtu Usifanye, unasema mimi nifanye, kumbe hamna.
Mtu mwingine anaignore.
Sema tu uchumi umeyumba ndio maana ufanye kitu kama kile.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.